Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi awjaba as-siyama ala ibadihi almu'minin liyakunu minal muttaqin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'du. Watukufu wana darsa na wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu hizi kupitia channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena tunaendelea na somo letu hili juu ya fiqhu as-saumi, ufahamu wa funga, tukiwa na mkarara wetu huu unaoitwa Mabadi Fiqhi Saumi. Kwa vile tumeshakabiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani, patakuwa pana ulazima wa kuyasoma yale yanayohusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani ili tuifanye ibada yetu kwa usahihi wala sio kwa kubahatisha. Kwa hiyo tunakusihi ndugu mtazamaji kuwepo pamoja na sisi mwanzoni hadi mwishoni. Insha Allah kheri kubwa itapatikana. Na ikiwa unao mkarara wetu huu, itakuwa ni vizuri kufungua ukurasa namba 31 ili kwenda sambamba na uone utakaokuwa unauona kwenye TV yetu. Na leo hii tunaondokea kwenye mlango swaumu man asbaha junuban, funga ya mtu atakayefikiwa na asubuhi hali ya kuwa ni mwenye janaba. Swaumu man asbaha junuban, funga ya mtu atakayefikiwa na asubuhi hali ya kuwa ni mwenye janaba. Swali letu la mwanzo linauliza hivi: man asbaha junuban, mtu atakayefikiwa na asubuhi hali ya kuwa ni mwenye janaba, min jima'in, la kuingilia, fil laili, wakati wa usiku, kwa maana alimwingilia mke wake wakati wa usiku na akafikiwa na asubuhi na huku amefunga, fasaumuhu sahihun, funga yake itakuwa ni sahihi. Fasaumuhu sahihun, funga yake itakuwa ni sahihi. Man asbaha junuban, mtu atakayefikiwa na asubuhi hali ya kuwa ni mwenye janaba, min jima'in, la kuingilia, fil laili, wakati wa usiku, fasaumuhu sahihun, je, funga yake itakuwa ni sahihi au sio sahihi? Jim, jawabu: naam, ndiyo, saumuhu sahihun, funga yake ni sahihi. Fakad ruya an Aishata, hakika pamepokelewa hadithi kutoka kwa mama Aisha wa Ummi Salama bikasri lmimi, wa Ummi Salama, na kwa Ummu Salama radhiyallahu anhuma, awawiradhi hao Mwenyezi Mungu radhiyallahu anhuma, awawiradhi Mwenyezi Mungu waili hao, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, hakika mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ishuke juu yake, kana yudirikuhu, lilikuwa hilo janaba linampata yeye, kana yudirikuhu alfajru, ilikuwa inamdiriki, yani inamfikia yeye alfajiri, wa huwa junubun, na hali ya kuwa ni mwenye janaba, min ahlihi, la ahli wake, si kwamba aliota kindoto, bali la kuingilia. Thumma yaghtasilu, kisha anakoga, wayasumu, na anafunga. Ni kuonyesha kwamba mtu amemwingilia mke wake usiku wa kuamkia Ramadhani, lakini hakuwahi kukoga.
Akaja akafikiwa na asubuhi, kwa vile alikusudia kufunga, alitia nia kabla huko, basi funga yake ni sahihi. Bali kiuzuri zaidi anatakikana akoge kabla ya alfajiri, lakini tujalie imefika wakati wa alfajiri ndo kaamka, basi atakoga tu, sambamba na yule mwanamke ambaye haidhi imekatikana kabla ya alfajiri, anatakikana anuilie kufunga, halafu atakuja kuoga tu. Tumefahamiana eh? Rawahu Abu Daud, amepokea hadithi hiyo Abu Daud. Kwa hiyo likija swali kama hivyo, mtu kamwingilia mke wake hakuwahi kukoga, akafikwa na asubuhi, yani akafikiwa na swala ya alfajiri hajaoga, je, funga yake ni sahihi? Aulizwe, je, kabla hapo alikusudia kufunga? Akisema ndiyo, ambaye funga yako ni sahihi, wajibu wako ni kukoga tu. Tumefahamiana. Na maswali kama haya mara nyingine ndani ya mwezi wa Ramadhani yanakuwa ni mengi haya. Mtu anakutumia message, mimi nimefanya hivi hivi hivi, naomba unijibu haraka kwa sababu alfajiri inakuja, mimi nimefanya hivi hivi hivi. Kwa hiyo umpe jibu sahihi. Na mwingine anaweza kuuliza, mimi nimemwingilia mwanamke nikalala kwenye tendo la ndoa, nikalala, nikaamka adhana inasomwa. Tumefahamiana eh? Au hata hiyo adhana sikuisikia. Tumefahamiana. Kuna hali mbili. Yule ambaye kashtukia adhana hiyo, yule anatakikana ajiondoshe haraka, asiendelee, na itakuwa funga yake ni sahihi. Tumefahamiana. Lakini yule ambaye kalala mpaka alfajiri na bado kinamna ndo ameingilia, kwa sababu ndo kalala. Tumefahamiana eh? Yule somu yake itakuwa kwa siku ile imeondoka. Lakini yule kaja kashtukia alfajiri, alikuwa akidhania usiku au ndo hivyo, ghafla inasoma adhana akashtuka yuko vile, anajiondosha haraka. Lakini yule ambaye tena watu weshaswali ndo anakuja kujishtukiza uko hivyo, huu somu itakuwa imeondoka eh? Tumefahamiana hapo. Masuala muhimu hayo ambayo yanatokezea kwa vile ndo tupo kama ni wanadamu, yanakuwa ni mengi ya ndani ya mwezi wa Ramadhani. Mimi nilifanya hivi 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 hivi. Saumu musafiri, funga ya msafiri. Saumu musafiri, funga ya msafiri. Sini suali, madha yushtaratu lilfitri fi safari, ni yepi yanayoshartishwa lilfitri fi safari, kula mchana katika safari. Madha yushtaratu, ni yepi yanayoshartishwa lilfitri fi safari, kufungua katika safari, yani ili ufungue kwa sababu ya safari kutakuwa kuna masharti gani? Tumefahamia na swali hilo eh? Jim, jawabu, an yakuna safaran tawila, iwe safari ni refu, tablughu, inayofikilia 48 maila, meli 48. Sharti la kwanza, an yakuna safaran tawila, iwe safari yake ni safari refu, tablughu, inayofikia 48 mailan, au hutamkwa milan, meli 48, au 81 kilomitra, au kilomita 81, wengine wamesema 83. Safari yako ikiwa ni refu kwa masafa haya inafikia maili 48, kwa maana inafikia kilomita 81, basi unaweza ukala mchana kwenye safari hiyo kwa kuungana na masharti yafuatayo. Wa an yujawiza albalada, na aupite mji ule anaoishi, wa mattasala bihi, na yaliyoshikamana na mji ule, bibinai min binain, nayo ni jengo. Pale unapokaa uwe ushatokana na uko nje ya mji ule na kilichoshikamana na mji ule, nao ni nini? Majengo yale. Tumefahamiana? Ina maana kwa hapa pani mchangani, ili ijuzu kula mchana wa Ramadhani baada ya kuzingatia masharti ya masafa kiurefu, iwe ushatokana na eneo hili unalolikaa na majengo yake. Kwa maana ukipanda hapo juu tu kabla ya kufika Kandwi, we ni msafiri, wakati safari yako ni refu na unaweza ukala mchana, lakini bado masharti yanaendelea, eh? Umefahamiana? Wa alla yakuna safaruhu, wala isiwe safari yake safara maasia, ni safari ya maasi, inda aljumhuri, mbele ya kundi kubwa la wanazuoni. Kwa upande wa Imamu Abu Hanifa, yeye hakuzingatia uhalali wa safari, eh? Lakini madhehebi matatu ndo kauli aljumhur yamezingatia uhalali wa safari. Maana mtu anaweza kusafiri, anamfuata mwanamke tu kwenda kuzini Pemba, anamfuata huko Kenya, tumefahamiana, anajipangia safari huko Dubai na kadhalika. Huyu haruhusiki kula mchana, maana safari yake ni ya nini? Maasi. Akila iwe ameshindwa tu. Wa alla yakuna kasdum bisafarihi, wala yasiwe makusudio yake kwa safari yake atahayula ala alfitri, ni kufanya ujanja wa kula nini mchana. Anasafiri kwa maksudi Ramadhani kwenda nchi nyingine, kwenda mkoa mwingine ili akale mchana, isije ikawa hivyo. Wa alla yakuna kasdum bisafarihi, wala isiwe makusudio kwa safari yake ile atahayula ala alfitri, kufanya ujanja juu ya nini? Kula mchana. Yajuzu alfitru lilmusafiri, tumefupisha hapa, inaendelea masharti. Inajuzu kula mchana kwa msafiri biitifaqi lumma, kwa makubaliano ya umma wote wa Kiislamu. Sawaan kana kadiran, sawasawa akawa yule mtu ni mwenye kuweza, ala siyami, juu ya kufunga, am ajizan, au ameshindwa kabisa kwa misukosuko ya safari. Kwa maana safari yake sawa, alhamdulillah, iwe yeye mwenyewe anaweza kufunga au ikiwa hawezi, lakini wakati ni msafiri ruhusa ipo. Wasawaan, na sawasawa, shaka alaihi saumu, ikampa shida juu yake kufunga, au lam yashuka, au haikumpa shida. Tumefahamiana hapo. Heshima ni ya safari tu, hata kama umekata masafa mafupi ya ndege dakika 27 uko Pemba au uko Unguja, we ni msafiri. Kinachoangaliwa ni masafa, sio wepesi wa nini wa safari.
Na sawasawa shaka alaihi saumu, ikampa shida juu yake kufunga, au lam yashuka, au haikumpa nini, haikumpa shida. Wakati ni msafiri kwa itifaki, masharti ya mwanzo yashakamilia, basi inajuzu kula mchana. Man ajaza, mtu mwenye kushindwa, ala safari, juu ya safari, fi Ramadhana, katika mwezi wa Ramadhani, fa innahu la yanwi alfitra, hakika yeye hanuilii kufutari, yani kula mchana, hata yusafira, mpaka afanye nini? Asafiri. Man azama, mtu mwenye kuazimia, ala safari, juu ya safari, anaazimia kusafiri, hajasafiri, fi Ramadhana, katika mchana wa Ramadhani, fa innahu la yanwi alfitra, hakika yeye hanuilii kula mchana, hata yusafira, mpaka afanye nini? Asafiri. Tena hapo ndo atakusudia, kwa maana atie nia ya kufunga, eh? Wala yuftiru almusafiru, wala hafungui msafiri, illa baada khurujihi, isipokuwa baada ya kutoka kwake, kishatoka kwenye mji wake. Wa mufarakati buyuti qaryatihi, na kuyaacha majumba ya kijiji chake, alamira, kile kilichoamirishwa, yani kile kilichojengwa ambacho mwenyewe anakikaa. Wa mufarakati, na kuyaacha buyuti qaryatihi alamira, kwenye majumba ya mji wake anaukaa. Tumefahamiana, eh? Idha gharabati shamsu, litakapo zama jua. Idha gharabati shamsu, litakapo zama jua. Fa aftara, na akafungua, ala al-ardi, ardhini. Ndege haijaruka saa 12 na kwa pale alipo jua lishazama, akafungua. Thumma aqlaat bihi tairatu, kisha ikaruka pamoja naye ndege. Thumma aqlaat bihi tairatu, kisha ikaruka pamoja naye ndege. Faraa shamsa, akaliona jua lile. Ndege iliporuka akawa anaona nini? Jua halijazama, lakini kwa pale chini lilikuwa lishazama. Lam yalzamhu al-imsaku, haimlazimu kujizuia na kula. Liannahu atamma, kwani hakika yeye amekamilisha siyama yaumihi, funga ya siku yake, kamila, kwa ukamilifu. Tumefahamiana, eh? Tujalie wewe upo hapa ukapanda ndege unafika Mbeya, jua liko, kwa sababu ukiweko Mbeya na hapa kwa nusu saa, huku watu washaswali, kule wanasubiri jua lifanye nini, lizame. Za tujalie huko mikoa ya Dar es Salaam mingine, ukapanda ndege unafika Mbeya, jua liko, huku uliondoka lishazama. Wewe kama ushakula hailazim kujizuia, kwa sababu utakuwa funga ya siku ile umeikamilisha kwa ukamilifu. Man wasala ila baladin, mtu atakayefika katika mji. Man wasala ila baladin, mtu atakayefika katika mji, msafiri we, wana wal iqamata, na kanuilia kukaa pale, fiha, ndani yake, akthara min arba'ati ayamin, zaidi ya siku 4. Umesafiri umeenda Pemba, lakini unakusudia utakaa zaidi ya siku ngapi? 4, mahali pale pale, mji ule ule. Sio kwamba umefikia Pemba Kusini siku 2 utakaa hapa, 3 Pemba Kati, mbele huko Pemba Kaskazini. Man wasala ila baladin, mtu atakayefika kwenye mji, wana wal iqamata fiha, na akakusudia kukaa ndani yake, akthara min arba'ati ayamin, zaidi ya siku nne, wajaba alaihi siyamu, italazim juu yake kufanya nini? Kufunga. Inda jumhuri ahli ilmi, mbele ya kundi kubwa la watu wa ilmu, kwamba huyu atakuwa sio nani tena, sio msafiri. Nimefahamiana eh? Na hukumu mfano hii ni ya kupunguza kwa swala, ingawa pana tofauti ndogo tu kwa upande wa kupunguza swala. Ikifika siku ya tano tena hawezi kupunguza swala, ni mkazi. Lakini kwa upande wa funga moja kwa moja afanye nini? Afunge. Kama kakusudia kukaa sehemu ile ile kwa muda wa siku nne zisizopungua. Tayari hapo eh? Vile vile man ibtada asiyama, mtu atakayeanzia kufunga, wa huwa muqimun, na hali ya kuwa ni mkazi wa mji, thumma safara, kisha akasafiri, athnaa an-nahari, katikati ya mchana, jaza lahu alfitru, inajuzu yeye kufanya nini? Man ibtada asiyama, mtu mwenye kuanzia kufunga, wa huwa muqimu, na hali ni mkazi, alikuwa hana safari, thumma safara, kisha akasafiri, athnaa an-nahari, katikati ya mchana, jaza lahu alfitru, itajuzu yeye kula mchana. Na tusisahau kwenye fatawa kule kuna maelezo ya ziada ambayo hapa hayapo, ili uruhusike kuiacha nia ya kufunga moja kwa moja kwa sababu ya safari, iwe umeianzia safari yako kabla ya alfajiri. Tunaliongeza hili hapa, limepungua, tumefahamia na ili uruhusike kuiacha nia moja kwa moja, usinuilie kufunga, iwe safari yako uwe umeianzia kabla ya nini? Alfajiri. Ina maana safari yako ikiwa una uhakika utasafiri baada ya alfajiri, unuilie kufunga. Tumefahamiana? Ukisafiri tena hapo utakuwa unaruhusika, safari imekupa shida au hata haijakupa shida. Tumefahamiana vizuri. Lakini kufunga ni bora eh? Wantasumu khairul lakum, unaumwaumwa, una safari, kufunga ni nini? Ni bora kwenu. Swali la pili linasema, si ni swali, idha qadima rajulun, atakapofika mtu naharan, wakati wa mchana, min safarihi, kutokana na safari yake, alisafiri akafika mchana wa Ramadhani, wakana, na akawa, qad aftara, hakika amefungua, fi awali yaumihi, mwanzoni kwa siku yake. Huko alikotoka msafiri huko alikuwa hajafunga, lakini alipofika kwenye mji wake bado ni mchana. Tumefahamiana eh? Falahu an yaakula, anaruhusika yeye kula, fi baqiyati lyaumi, katika mchana uliobakia. Ruhusa ipo, hakuna ulazima. Vizuri tu ajizuie, lakini anaruhusika, si lazima ajizuie. Tumefahamiana eh? Idha qadima rajulun, ni swali hilo eh? Falahu an yaakula fi baqiyati lyaumi. Tunalirejea tena, je, anaruhusika yeye kula mchana uliobakia? Swali letu linasema hivi: idha qadima rajulun, atakapofika mtu, Naharan, wakati wa mchana, min safarihi, kutokana na safari yake. Wakana, na akawa, kad aftara, hakika amefungua, fi awali yaumihi, mwanzoni kwa siku yake ile. Falahu an yaakula, anaruhusika yeye kula, fi baqiyati lyaumi, mchana uliobakia. Umelifahamu ile swali? Jim, jawabu: idha qadima rajulun, atakapofika mtu, naweza ukasema mwanamme kwa hapa, kwa sababu kwa mujibu wa jibu linavyokuja inakubali, lakini rajulu inatumika kwa mwanamme na mwanamke ikiwa hajaainiwa jina na kuwa ni nakra. Idha qadima rajulun, atakapofika mwanamme, naharan, wakati wa mchana, min safarihi, kutokana na safari yake. Wakana, na akawa, kad aftara, hakika amekula, fi awali yaumihi, mwanzoni kwa siku yake ile. Kwenye ndege ilipotolewa chai ya asubuhi alikula, au hata kama hayuko kwenye ndege, fahamiana eh? Falahu an yaakula, anaruhusika yeye kula, fi baqiyati lyaumi, mchana uliobakia. Jibu hilo, anaruhusika kula mchana ulio nini, uliobakia, si lazima ajizuie. Wa in sadafa mraatahu, na atakapomkutia mke wake, kad tahurat, hakika ametaharika. Msafiri anafika hakufunga na akamkutia mke wake amefanya nini? Ametaharika min haidhiha, kutokana na haidhi yake, pengine hajakoga tu au ndo kishakoga, lakini siku ile hajafunga. Falahu an yujamiaha, anaruhusika yeye kumwingilia. Tumefahamiana eh? Lakini yastatiru bihadha alfi'li, atajificha kwa tendo hili, khaufan, kwa ajili ya kuogopea, minatuhuma, tuhuma, kwamba watu wasije wakamdhania nafanya hivi kwa kudharau. Khaufan, kwa ajili ya kuogopea, minatuhuma, tuhuma za watu, wataaridhi liluquba, na kuja kujifikisha kwenye mateso, kwa sababu serikali ikimjua ina haki ya kumwadhibu. Anavunja heshima Ramadhani, mtu mzima anamwingilia mkewe. Wataaridhi liluquba, na kujifikisha kwenye nini? Kwenye mateso, serikali inaweza kumkamata. Wala yalzamuhu imsakun, wala hailazim yeye kujizuia, baqiyata hadha alyaumi, mchana huu uliobakia. Walau taraka dhalika, lau ataacha hilo la kumwingilia mke wake, hata kama hali itakuwa ni hivyo, kana ahabba, itakuwa kufanya hivyo ni kwenye kupendeza zaidi. Na hii ni ibara ya Imam Shafii rahimahullah, umefahamiana eh? Walau taraka dhalika, anasema Imam Shafii, na kama ataacha kufanya hivyo kumwingilia mke wake hata kama ruhusa ipo, kana ahabba, itakuwa kufanya hivyo ni jambo lenye kupendeza zaidi kuliko kumwingilia. Lakini tujalie, ndo hapana jinsi. Tumefahamiana eh? Kaondoka siku nyingi, hali imekuwa ni tete, inaweza ikaleta athari pengine hata kwenye ume wake akachanika kwa sababu ya hivyo, basi hiyo ni ruhusa pia, lakini ajifiche. Umefahamiana eh? Kwa hiyo kwenye mlango wetu huo saumu musafiri tutaweka hapo na tutamalizia inshallah saumu maridhi. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.